Kuna muda nafikiri hauwezi kumridhisha mwanamke kiuhalisia kabisa. Kumridhisha mwanamke ni kazi sana, kwa sababu nimegundua kwamba unaweza kusema nitakuwa uwe na hela ndo utaishi na mwanamke. Utakuwa na hela, bahati mbaya sijui inatokea gani, unakuta tayari hauna nguvu za kiume automatically. Basi mwanamke atakuwa na wewe kwa sababu ana hela, afu atakuwa anaenda kwa mshikaji mwenye nguvu za kiume. Basi unasema uwe na nguvu za kiume usiwe na hela, bado mwanamke ataenda kwa mwenye hela na wewe, yani pana mkanganyiko fulani hapa, kwa sababu hauwezi ukapewa vyote, upewe hela, upewe nguvu za kiume, upewe raundi nyingi, hivyo vitu haviwezekani. Lazima kuna sehemu hapa utakuwa unazingua. Kwa hiyo sasa kiuhalisia kabisa hauwezi kumridhisha mwanamke. Nimegundua hicho kitu, hauwezi kumridhisha mwanamke. Nafikiri tu mwanamke mwenyewe labda aamue kuridhika, aamue kusema hii ng'ombe naivumilia hivi hivi na haya matatizo yake, lakini hauwezi ukakamilika kila kipengele, yani uwe na nguvu za kiume, uwe na hela, uwe raundi nyingi, sijui anasema raundi nyingi, yani uwe na kila kitu hapa katikati. Hiyo haiwezekani. Hiyo lazima kuna sehemu utakuwa unazingua tu. So labda mwanamke mwenyewe aamue kuridhika yeye kama yeye, sio wewe umridhishe mwanamke, utakufa wewe.